اللهم لك الحمد ومنك الفرج وإليك المشتكى وبك المستعان ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لك الحمد حتى ترضى ولك الحمد إذا رضيت ولك الحمد بعد الرضا. اللهم لك الحمد ملء السماوات وملء الأرض وملء ما شئت من شيء بعد. لك الحمد في الأولين ولك الحمد في الآخرين ولك الحمد من يومنا هذا إلى يوم الدين. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا Muhammad وعلى آل سيدنا ومولانا Muhammad، صلاة عبد حائر محتاج الذي ضج من ضيقه وحرج فالتجأ إلى باب الكريم ففتح له أبواب الفرج. أما بعد، siku zote mtu hutafuta kufaulu, hatafuti kufeli. Na ndani ya Uislamu Mola Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea mambo ya kutufaulisha duniani tutakapoingizwa katika makaburi yetu na siku tutakapofufuliwa mbele ya Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Katika jumla ya mambo ambayo Mola Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea katika Uislamu ya kutufaulisha ni yanayopatikana ndani ya mwezi huu wa Shaaban. Ndani ya mwezi wa Shaaban Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliweka matukio makubwa makubwa na yote yaambatana na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Pengine tutaonekana tumetoka katika nje ya mada ya darasa yetu, kwa sababu darasa yetu ya Alhamisi ni tujitayarishe na Ijumaa. Sasa mbona tuzungumzia Shaaban? Naam, kwa sababu jumla ya mambo ambayo yalipatikana katika mwezi wa Shaaban yahusiana, yaambatana na mada yetu ya darasa yetu tujitayarishe na Ijumaa. Miongoni mwa matayarisho ya siku ya Ijumaa, siku zote huwa tukieleza ni kufuata yale matayarisho aliyotuambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallama tuyafanye. Hatuwezi sisi kujitayarisha na Ijumaa kulingana na mawazo yetu. Mimi Ijumaa hii nitafanya matayarisho fulani na fulani, nitafanya hili na hili na hili, yakawa hayaambatani na yale mafundisho aliyotufundisha Bwana Mtume Muhammad, haiwezekani. Mola Subhanahu wa Ta'ala alituambia, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Katika kila jambo lako ni lazima umweke Sayyidina Muhammad ibn Abdullah mbele yako, uchukue kutoka kwake yeye. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam katika jumla ya mafundisho ya matayarisho tujitayarishe na Ijumaa, alituambia maneno haya: akthiru min as-salati was-salami alayya laylatal gharra wa yawm al-azhar, fanyani kwingi muniswalie mno usiku wa Ijumaa na mchana wa Ijumaa. Ikawa katika jumla ya matayarisho ya Ijumaa sisi Waislamu, ikiwa kila siku tumswalia Bwana Mtume Muhammad, basi katika jumla ya matayarisho ya Ijumaa tunaopaswa kuyafanya katika usiku wa Ijumaa na mchana wa Ijumaa, mbali na kusoma Kahfi, mbali na usafi, mbali na kufanya bidii kwenda mapema, La kumswalia Bwana Mtume Muhammad latakikana lipatikane kwa wingi. Sasa ikiwa tutashika tujitayarishe na Ijumaa kwa swala ya Bwana Mtume Muhammad, yani swala ya Bwana Mtume Muhammad tuifanye kwa wingi usiku wa Ijumaa na mchana wa Ijumaa, tukio hili tulilete katika mwezi huu wa Shaaban. Katika jumla ya matukio yaliyopatikana ndani, Shika Muhammad, mpatie Umar kule nje, shika simu mpatie kule nje. Katika jumla ya mambo ambayo yalipatikana ndani ya mwezi wa Shaaban ni kuteremshwa aya iliyoko katika Surat Al-Ahzab inayotuamrisha sisi Waislamu tuitekeleze ibada hiyo. Mwenyezi Mungu wakati alipotuambia inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, hakika ya Mwenyezi Mungu na malaika wake wamsalia mtume. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, sallu alayhi wa sallimu taslima, msalieni mtume na mumsalimie kumsalimia. Aya hii iliteremshwa ndani ya mwezi wa Shaaban, usiku ambao tumeulekea ama usiku ambao umetukabili unaokuja. Leo ni Alhamisi, mpaka Alhamisi itakaokuja itakuwa ni 14 kuamkia Ijumaa 15, yani itakuwa ni usiku wa kuamkia nusu ya Shaaban. Basi aya hii inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Ulama watuambia tarehe yake ya kuteremshwa iliteremshwa usiku wa kuamkia nusu ya Shaaban. Yani hii ni aya iliteremshwa ndani ya mwezi wa Shaaban, tena tahdidan kwa kuwekewa wakati, iliteremshwa ule usiku wa kuamkia nusu ya Shaaban. Kwa hivyo tujitayarishe na Ijumaa kwa kumswalia Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, tukijua wazi kuwa tuko katika mwezi ambao hilo la kumswalia Mtume liliamrishwa katika mwezi huu wa Shaaban. Tayib, ikiwa tumeshika hapo, si tukio hilo peke yake lililopatikana ndani ya mwezi wa Shaaban la kuamrishwa sisi tumswalie Mtume, bal la huku sisi kuelekea kibla, kuelekea wapi? Makka, al-Kaaba. Tukio hili lilipatikana ndani ya mwezi wa Shaaban. Mola Subhanahu wa Ta'ala amwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, qad nara taqalluba wajhika fi as-samaa falanuwalliyannaka qiblatan tardaha. Twaona Muhammad wageuza geuza, watizama tizama uso wako kutizama mbinguni, tutakuelekeza qibla ambacho wewe Muhammad waridhika nacho. Fawalli wajhaka shatr al-masjid al-haram. Mwenyezi Mungu amemwamrisha Mtume, lekeza uso wako al-Masjid al-Haram. Mtume aliishi ndani ya mji wa Makka baada ya kupatiwa utumi kwa muda wa miaka 13. Yani aliutumikia utume wake ndani ya mji wa Makka kwa muda wa miaka 13. Al-Kaaba namna ilivyojengwa ni nyumba yenye pembe nne, Baitul Murabba. Kwa Kiingereza muitaje? Ha? Square, rectangle. Ha? Haya, nyumba yenye pembe nne. Bimaana Al-Kaaba ukisimama upande wa mashariki kuelekea upande wa magharibi, madamu Al-Kaaba iko mbele yako, wewe umeelekea kibla. Hoyo hoyo wakati hono hono akisimama upande wa magharibi kuelekea upande wa mashariki, madamu Al-Kaaba iko mbele yake, ameelekea nini? Kibla. Mwingine akisimama kusini, mwingine akisimama kaskazini, madamu Al-Kaaba ameelekea kibla. Maana yake kuzungumza haya ni kuwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam alipokuwa aishi ndani ya mji wa Makka, ilikuwa aweza kuelekea Al-Kaaba na kuelekea Baitul Maqdis.
Akaiweka Al-Kaaba mbele yake na akaelekea Baitul Maqdis, Al-Quds Sharif iliyoko Palestine, kwa sababu ndicho kilichokuwa kibla cha kuelekewa Al-Quds. Alipomaliza miaka 13 ndani ya mji wa Makka, kuhama kwenda katika mji wa Madina, alipokanyaga ndani ya mji wa Madina ilikuwa ni moja kati ya mawili, aidha akipatie mgongo kibla cha Baitul Maqdis alekee wapi? Makka. Ama alekee Baitul Maqdis aipatie mgongo nini? Makka. Ilikuwa haiwezekani kukusanya yote mawili kwa wakati mmoja. Na kwa kuwa kibla kilichoko ni Baitul Maqdis, ndio sharia iliyokuweko wakati ule, Mtume ikawa hana budi, ni lazima alekee katika sala yake kutizama Baitul Maqdis, ikawa aipatia mgongo Makka. Hapa kulikuwa na watu wawili ambao walipata la kuzungumza kwa Mtume kwa tukio hili. Wa kwanza Mayahudi. Mayahudi asema Muhammad adai kuwa hataki kuenda sambamba na sisi, lakini mtizameni, hana pa kuelekea isipokuwa huku tuliko sisi, yani ile huku kwetu. Na kama wazungumza hayo kwa kuwa kule ni kwao na si kwao, ni wivi, ni maskota ama ni wavamizi, kwa sababu ardhi si yao ile. Lakini kwa itikadi yao wasema Muhammad ameacha kuelekea Makka, alekea huku huku kwetu sisi Jerusalem, Baitul Maqdis, kisha adai kwamba yeye hataki kwenda sambamba na sisi, hataki kutufuata sisi. Na huku Makuraishi munafikuna na wao wakawazungumza, tazameni Muhammad adai kuwa yeye afuata mila ya babake Ibrahim, kisha mtizameni ameacha kuelekea nyumba aliyoijenga Ibrahim, alekea Baitul Maqdis. Sasa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, haya yakawa yatia dhiki katika kifua chake. Unajua maneno mtu afadhali akutalike kuliko wenyewe kwambia ndimi 40 ni dawa na ndimi 40 ni sumu. Mwenyezi Mungu amwambia, walaqad na'lamu annaka yadhiqu sadruka bima yaqulun, twajua Muhammad yatia dhiki kifua chako wanaoyasema, lakini chukua dawa. Na wewe Muislamu chukua dawa hii ya kuondosha dhiki katika kifua chako. Fasabbih bihamdi rabbika, msabbih Mola wako, wakum minas sajidin, kuwa ni katika wenye kusali. Wa'budu rabbaka hatta yatiyaka al-yaqin, na umwabudu Mola wako mpaka mauti yakufikie. Bimaana wewe ikiwa wasikia dhiki kwa maneno ya watu wanayozungumza, dawa yake puuza, bimaana yatie kwa huku yatoe kwa huku, na huku waleta adhkar, tasbih, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim, washughulika kusoma Qur'ani, washughulika kuswali, ile itapumzisha kifua chako, itakuwa wao ndio wazidi kuchomeka. Katika situation hii, hali hii, Bwana Mtume Muhammad pamoja na hayo ikawa atizama tizama mbinguni, ya Rabbi, kuelekea Baitul Maqdis basi tu, lakini mimi nitaka kuelekea wapi? Mwenyezi Mungu amwambia, qad nara taqalluba wajhika fi sama, tutaona kugeuka geuka, kutizama tizama uso wako kutizama mbinguni. Falanuwalliyannaka qiblan tardaha, tutakulekeza qibla ambacho wewe Muhammad waridhika nacho. Lakini kabla ya kukulekeza qibla ambacho waridhika nacho, chukua habari hii, pana watu wazuka, pana watu wajinga, pana watu mapite. Sayaqulu sufahau minan nas ma wallahum an qiblatihim allati kanu alaiha, watakuja kusema wale sufaha minan nas, kitu gani ambacho kimewafanya waache kuelekea qibla ambacho walikuwa wakielekea? Mwenyezi Mungu akamwamrisha Bwana Mtume Muhammad alekee Makka, fawalli wajhaka shatral masjidil haram. Alipoelekea Makka akaacha kuelekea Baitul Maqdis, wale jamaa wakaja wakasema kweli, ma wallahum an qiblatihim allati kanu alaiha, kitu gani ambacho kimewafanya waache kuelekea qibla? Huku kuja kusema ni kuthibitisha kwamba Qur'ani maneno ya kweli na kuthibitisha kwamba wao ni wazuka kweli.
Kwa sababu lau wangelikuwa hawakusema ingelikuwa kuna mushkil. Qur'ani imetupatia habari kwamba kuna watu wazuka watakuja kusema maneno fulani, mbona mpaka leo hatujawasikia? Kwa hivyo kule kusema kwao wao wathibitisha kwamba Qur'ani ni maneno ya kweli, kisha la pili yathibitisha kwamba wao ni wazuka kweli, kwa sababu hao watakao kuja kusema maneno hayo Qur'ani imewasifu ni watu ambao sifa yao ni sufaha. Hili ni tukio la kuelekezwa Al-Kaaba Bwana Mtume Muhammad lilipatikana katika mwezi huu wa Shaaban. Kwa hivyo la kumswalia Mtume, tuliamrishwa kumswalia Mtume ndani ya mwezi wa Shaaban, na la kuelekea Makka sisi lilipatikana hili ndani ya mwezi wa Shaaban. Ndani ya mwezi wa Shaaban pana matukio mengi kiasi cha kuwa ulama wametunga vitabu hasa wakiviita madha fi Shaaban, pana nini katika mwezi wa Shaaban. Mfano wa kitabu cha Imam Sayyidi Muhammad bin Alawi Al-Maliki alayhi rahmatullah, nafa'ana Allah bihi wa bi'ulumihi fi ad-darain. Huyu bwana ametunga kitabu hasa akikiita madha fi Shaaban, pana nini katika mwezi wa Shaaban. Ameandika matukio matukufu makubwa, na ukiyatizama yote yana munasaba na yaambatana na Bwana Mtume Muhammad. La kuelekea Kaaba la ambatana na Bwana Mtume Muhammad, na inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi yaambatana na Bwana Mtume Muhammad. Kwa hivyo TUJITAYARISHE na Ijumaa kwa kusoma Kahfi, kwa ibada, kwa sadaqa, na kwa hili ambalo Mtume alitusisitiza akituambia akthiru minas salati wassalami alayya, fanyani mno kuniswalia usiku wa Ijumaa na mchana wa Ijumaa. Tukilifanya hilo na huku tukiwa na maarifa na ilmu ya kwamba ile aya iliyotuamrisha sisi tumswalie Mtume iliteremshwa katika mwezi wa Shaaban. Nikimalizia, Mola Subhanahu wa Ta'ala ndani ya aya hii ya kutuamrisha sisi tumswalie Mtume amejieleza yeye kwanza, tena kwa kutanguliza nunu tawkidi thaqila, inna Allaha, hakika ya Mwenyezi Mungu, wa malaikatahu, na malaika wake, yusalluna ala nabi, wanamswalia Mtume. Haya maelezo yake marefu mno, yana kina, yana upana, yana uketo, yana undani. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, sallu alayhi wa sallimu taslima, msalini Mtume na msalimie. Kumsalimia pia ni maelezo yana undani pia kadhalika, kama hiki kipande cha kwanza. Walakini siri kubwa iliyoko katika kumswalia Mtume hakuna anayejua isipokuwa ni Mwenyezi Mungu, kwa sababu ikiwa tutaka kutondoa na kueleza malipo na thawabu na siri na fatihi iliyoko kwa mtu ambaye ulimi wake kila sana wakati itakuwa akawa amswalia Bwana Mtume Muhammad ni makubwa mno. Huwa tupiga mfano kila siku tukisema Mtume Muhammad alituambia katika maneno yake ya kuwa atakayeniswalia mara moja Mwenyezi Mungu na malaika wake humswalia mara ngapi? Mara 10. Wahid bi ashara, moja kwa 10. Huwa tusema tumweke Mungu kando, hatuelewi Mungu idadi yake huwa ni kiasi gani, lakini tuchukulie kwamba malaika wanakusalia wewe mara 10 wa wewe kusema Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Ama katika sala ya alfajiri tahiyatu ya mwisho ukamsalia Mtume salatu ibrahimia, sala ya dhuhuri ukamsalia tena Mtume, sala ya alasiri ukamsalia tena Mtume, sala ya magharibi ya isha mara tano wewe ukampata sala mara tano za kumsalia Mtume. Ina maana malaika wakusalia mara ngapi? 10 mara 5, mara 50 kwa siku wewe waswaliwa. Umewekewa lazima uswaliwe na malaika kwa kulazimishwa wewe kumswalia Mtume ndani ya swala, kwa sababu man lam yusalli ala nabi wa ali nabi la salata la, atakaye ambaye hatamswalia Mtume wala hatawaswalia ali za Mtume ndani ya sala ya faradhi, huyo hana sala. Lile lipatikane fadhila kwako wewe na wewe upate utononoke. Ndio kaona hizi rahma za Mungu tunazozipata.
Swala moja kwa 10 ya malaika ni habari kubwa mno. Malaika hakuna anayejua idadi yao isipokuwa Mwenyezi Mungu peke yake. Malaika ni viumbe walioumbwa na nuru, roho zao. Malaika ni viumbe ambao la yaasuna Allaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'maruna, hawamuasi Mungu kwa lolote toka kuumbwa kwao mpaka kuondoka kwao duniani, wao hawana maasi, ni maasumun. Malaika katika kila mbingu kati ya mbingu saba wamejazana kiasi cha kuwa hakuna sehemu ya kukanyaga mtu nyayo yake, mguu wake, illa pana malaika. Ma min mawdhi'i qadamin illa wa fihi malakun qa'imun au raki'un au sajidun. Mtume atuambia hakuna sehemu ya kukanyaga mbinguni isipokuwa katika sehemu ile pana malaika. Toka kuumbwa kwake yeye ameumbwa ibada yake ni kusimama, mwingine ameumbwa ibada yake ni kurukuu, mwingine ameumbwa ibada yake ni kusujudu. Sasa wewe chukua mbingu kiasi chake, upana wake na urefu wake ni sawa na ardhi moja. Sasa katika ardhi hii tunaoishi sisi, toka mashariki mpaka magharibi, kusini mpaka kaskazini, hakuna sehemu ya kukanyaga isipokuwa kuna malaika. Ni kiasi gani? Allah, wengi mno. Mtume asema nilipokwenda Isra na Mi'raj, nilipofika mbingu ya saba nilimpata Nabii Ibrahim ametegemea katika Baitul Ma'mur. Ndani ya Baitul Ma'mur kwa siku moja waingia malaika 70,000, na wakitoka hawana tena opportunity, hawana tena nafasi hao ya kurudi tena ndani pale mpaka umri wao umalizike. Bimaana umewekwa kila siku ingieni 70,000, mkitoka waingie wengine, wakitoka waingie wengine, wakitoka wengine, ila qiyam saa. Watupigie hesabu hii. Mtume alikwenda Isra na Mi'raj alipogonga miaka 11 katika utumi wake, baada ya kufariki na Khadija na Abu Talib, sio? Na akahama akaenda Madina baada ya miaka 13 kumalizika. Toka aende Madina mpaka wa leo Hijria ni miaka 1446, sio? Haya, egeza na hii miwili ya Makka ama mitatu, 46, 47, 8, 9, sawa? Kwa hivyo tuhesabu miaka uchache tu toka mtume alipokwenda Isra akawaona hao malaika 70,000 mpaka wa leo. Mwaka mmoja una miezi mingapi? 12. Mwezi mmoja una siku ngapi? Siku 30. Siku moja malaika 70,000. Sasa piga 70,000 mara 30 mara 12 mara miaka 1449. Si kama tumepata hesabu, sio? Hiyo ni hesabu ndogo ambayo kwamba twaitoa tupate picha ya kwamba malaika ni kiasi gani wingi wao. Sasa malaika wote hao wanakuswalia wewe mara 10 kwa kumswalia Bwana Mtume Muhammad mara moja. Allah, Mwenyezi Mungu ametupenda. Ndio nikaanza darsa nikasema mtu hupanga kufaulu, mtu hapangi kufeli. Na ndani ya Uislamu Mwenyezi Mungu ametuwekea mengi mazuri ya sisi kufaulu, ni sisi tu kughafilika. Mwenyezi Mungu atutoe katika kughafilika, atutie katika kundi la waliofunguliwa milango mingi ya kuweza kumswalia Bwana Mtume Muhammad. Allahumma salli wa sallim bijami'i salawati kulliha adada ma fi ilmi Allah ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa man wala fi kulli lahzatin abada bikulli lisanin li ahli al-ma'rifati billah adada khalqika wa ridha nafsika wa zinata arshika wa midada kalimatik. Kwa baraka ya sala ya Bwana Mtume Muhammad na kwa baraka ya istighfari hizi tutakazosoma, Mwenyezi Mungu asituondoshe sisi sote hapa na jamii ya Waislamu wote na wanaotusikiliza, wanaotufuatiliza. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufutie madhambi yetu, atakabalie toba yetu, azikidhi haja zetu, atuondoshee mazito, atupatie mapesi, atupatie mazuri tunayoyataka hapa duniani na mazuri kesho akhira, na atuokoe na adhabu ya moto, na aturuzuku husna al-khatima inda al-maut.
Kwa siri ya istighfari hizi ambazo tutazisoma, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atubarikie katika masiku haya yaliyobakia katika Shaaban na atufikishe katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Bisirri asrari astaghfirullah lilmu'minina walmu'minat, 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 astaghfirullah lilmu'minina walmu'minat fi kulli lahzatin abada adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arshihi midada kalimatihi. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ahsantum wa jazakumullahu khairan.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.